Ikiwa wewe ni moja kati ya watu ambao wana ndoto ya kuja Canada, basi video hii inakuhusu. Hello wana KHP, na tumai mko salama. Pole sana kwa kuwa leo ni kama nimekuja late. Ni saa 2 bado, lakini muda umeendaenda kiasi na kumekuwa na hali ya kimvua mvua, ndio maana hata giza kidogo ni kama imeanza kuja mapema saa 2. Hatujakuwa na jua muda mrefu, yani jua lilipotea haraka kidogo na kumekuwa na hali ya kuonesha kimvua mvua hivi. Ndio sababu kubwa ya kwamba jua limepotea mapema, giza ikaanza ikawa mapema kidogo. So nilikuwa nakuja kusema sorry. Pole sana kwa sababu sijafanyikiwa kuwa live kwa wiki kadhaa, na siku ya leo nilijaribu kuweza kuingia live ijapokuwa muda haukuruhusu na nilikuwa niko barabarani, so mtandao pia ulinikata. Mtandao ulinikata. Sikuelewa sababu nilikuwa naendesha gari ama aje, na simu yangu ilikuwa connected na GPS. Nadhani inaweza ikawa sababu kuna vitu ambao hapa huruhusiwi kufanya ukiwa una drive. So vitu zingine zinaweza zikakufunga hivyo, na hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilifanya live yetu ya weekend hii iweze kuzuiliwa. Kuna wale ambao walikuwa wameandika comments zile ambazo sikufanyikiwa kusoma. Kwa wale ambao walikuwa wamejoin live, ndio mke wangu alikuwa anasoma messages na mimi nikiwa ninajibu. Sikuwa tayari nimeongea kile ambacho tulikuwa natakiwa kuongea, na sikuwa nimejibu pia baadhi ya messages ambazo tayari tulikuwa tumepata. So tuko na vitu nyingi sana ambao tunatakiwa kushughulikia kama wana KHP pamoja na mimi mwenyewe kwa ajili ya kuboresha channel yetu na kwa ajili ya kusawazisha mambo mengine. Na kama ilivyo haja ya kila mmoja wetu kuweza kufikia kuingia hapa Canada. Na tofauti ya kuwa wakati mwingine huwa sipatikani, lakini najipea dakika kidogo ya kuweza kufuatilia hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha wana KHP wameweza kuingia Canada. Sijawachoka bado na siwezi nikawatupa. Niko pamoja na nyinyi na ninaendelea kufanya majukumu kwa kuhakikisha ya kwamba siku moja tunatimiza ndoto letu. Na kumekuwa na changamoto lingine haswa, okay, pole kwanza sababu sikufanyikiwa kujibu hizo messages ambazo watu walikuwa wameandika. Na nikikumbuka moja kati ya hizo message, kuna jamaa ambaye alikuwa amesema sijui amejaribu kuapply kazi kupitia hizo link ambazo niliweka kwenye description ya last video yetu ambao nilikuwa nikiongelea kuhusu kampuni ambalo linahitaji wafanyakazi hapa Canada. Na nikasema ya kwamba mshahara ni sio mkubwa sana, wanalipa dola 17 kwa siku, lakini ni mzuri kwa ule ambaye sio kwa siku lakini kwa lisaa moja. Na nikasema ya kwamba ni mzuri kwa ule ambaye bado ni mgeni, sababu ukipewa hifadhi, ukishughulikiwa kukuja na unapewa hifadhi, wewe pesa unaweza ukatumia kidogo kama kununua chakula, gharama zingine zote unashughulikiwa. Hiyo sio pesa kidogo, sababu ni pesa ambao itakusaidia pakubwa. Na ukitumia Kila mtu na akili yake, lakini ukitumia akili yako wewe vizuri, kama gisi naweza nikatumia yangu, kila mtu na yake, lakini tukitumia vizuri unaweza ukafanya jambo kubwa. Sio hapa sana sana, lakini nje. Lakini nje. But hizo link zinafanya. Pengine kwa kuzitumia ndio kuna wale ambao kidogo wanakwama, lakini zinafanya. Na siku hizi kuna joto sana kwa nyumba kiasi ya kwamba mtu hujisikii kukaa ndani muda mrefu, na ukifanya kazi wakati mwingine unafanya kazi ndani, sasa mida za jioni una feel pia ni relax kidogo nje, na weather vile inajaribu kuwa sawa ama inakubali. Kwanza ikiwa mida za jioni hivi kukajua kanaenda kupotea, unajisikia tu upigwe na upepo kidogo, sababu hivi karibuni snow itarudi, muda wa kukaa nje hatutakuwa nao. Baridi huwa inakuwa ni nyingi sana kiasi ya kwamba huwezi ukapata muda ya kukaa nje na kuweza kurelax. Inakuwa ni kwa gari ndani, kazi ndani, kwa gari, ukirudi ni kwa nyumba ndani. So hiyo maisha pia wakati mwingine huwa inachosha, unahitaji kukaa nje upigwe na upepo na mambo kadhalika. So hizo link zinafanya, na ikiwa watu watakwama kwa ajili ya kuweza kuapply hilo kazi, basi naweza nikajitahidi nitafute muda kusudi niweze kuonesha watu vile ambavyo unatakiwa kuliapply. Kila leo huwa nasema ya kwamba mimi niko hapa kwa ajili yenu na nitaendelea kuhakikisha ninawapa njia ambazo ni za ukweli, njia ambazo ziko sawa, na ninawaonesha pia vile ambavyo mta-apply. Kama vile tulikuwa tukifanya mwanzo, nadhani hiyo ndio system ambao tunatakiwa kuendelea kufanya, tukionesha kazi tuoneshe na vile ambavyo tuta-apply. Siwezi nikaanza kutaja tu sehemu kutoka kwenye kichwa changu ama kuanza kufikiria njia ambazo najua haziwezi zikawasaidia. Sababu furaha yangu kubwa ni siku moja tupatane na wana KHP kadhaa hapa, na wakati unatoka unijulishe tafadhali. Mimi nitajitolea, bora siku hiyo niombe off kama itakuwa ni kazini, nihakikishe nimekuja sehemu ambao utashuka wewe. Hapo airport niwe hapo pia mimi, niwe kati ya wale ambao watakupokea. Na unaweza ukawa hauna mtu yoyote ambaye anaenda kukupokea. Kwa mfano, unaweza ukaja ukashuka na ukapewa directions na kila kitu, ama unaweza ukawa na mtu mmoja ambaye atakuja kupokea. Saa zingine hauna uzoefu na yeye na mambo kama na hayo, lakini mimi lazima nijitolee, nikuje, haijalishi itakuwa wapi, as long as ni Canada nitakuja. Sitataka kujua itakuwa karibu ama umbali gani, lakini nitahakikisha nimekuja hapo kwa ajili ya kuwapokea wale ambao watatangulia kuja Canada. So naendelea kufuatilia. Kuna kampuni zingine ambazo nimesikia kwamba pia wao wanapeana sponsorship na hiyo LMIA, wako pia approved kwa LMIA. Ndio maana mimi nitaendelea kuzishughulikia hizo na kuzifanyia kazi, nihakikishe ya kwamba nimepata nafasi ya kuweza kuwafikishia habari zile ambazo zitakuwa muhimu kusudi watu waweze kuapply. Mbele mwaka uweze kuisha, nina matumaini ya kwamba tutakutana na wana KHP kadhaa hapa Canada. Yeah, it's possible. It's possible. Na kwa wale ambao walikuwa wamejaribu kuuliza maswali wakati nimeingia live na sikufanyikiwa kuzijibu, unaweza ukauliza swali lako tena tafadhali hata kwenye comment section ya video hii, na mimi nitajitahidi niweze kujibu hayo Niweze kujibu hayo. Na ni muda mrefu sana ambao sijafanyikiwa kuwa live ama kujibu maswali kwa previous videos ambazo tumekuwa nazo, lakini nitajitahidi niweze kufanya hayo, na kila mmoja ambaye ako na swali ambao sijajibu nitaipitia. Na wengi ambao wameniandikia message kwa namba yangu, ikiwa ni hiyo namba ya Kenya, pole sana sababu nimekuwa nikishikana kiasi ya kwamba sijajibu messages. Zile ambazo nimejaribu kujibu nadhani inaweza ikawa ni message kadhaa tu, zile ambazo ziko juu juu hapo, lakini kila mara nikijaribu zinaongezeka kiasi ya kwamba ni nyingi sana zile ambazo sijafikia. Mwenyewe nikijaribu kuscroll down hivi zinaweza zikafika hata message 1000 na kitu kama sio 2000. Na muda wa kujibu hizo message zote inakuwa ni kibarua kigumu. Ndio maana huwa napendelea sana live, sababu mtu akiongea hauchukui muda kwa kutype, lakini huwa unachukua tu muda kwa kumsoma na unaweza ukamjibu moja kwa moja hapo, inakuwa rahisi. Ndio maana lazima mtindo wetu wa live uweze kurudi kama kawaida na mambo itaendelea kuwa sawa. Na kwa wale wana KHP ambao wako kwenye kikundi tayari, ama wale ambao walihudhuria naweza nikaita mkutano ambao tumekuwa nao last week Thursday, tukiwa tunazungumzia gisi ya kuweza kuguza mtaji, gisi ya kuweza kujisaidia kutengeneza pesa hata kama bado tuko manyumbani, itusaidie. Tunahitaji pesa kwa ajili ya kurahisisha process za sisi kuweza kuja hapa. Tukiwa na pesa tunaweza tafuta our immigration consultant ambao wanaweza wakatusaidia kuweza kurahisisha watu kuweza kuja hapa, tofauti na kungoja hizi njia ambazo kidogo zinachukua muda. Nadhani naeleweka. Ama inaweza ikawa ni agent ule ambaye yuko hapa, hatutaki yule ambaye yuko Afrika. Anaweza akawa ni agent yule ambaye ako hapa na tuna check karatasi zake na kuhakikisha ya kwamba kila stakabadhi zake ziko sawa na ni mtu ambaye anajulikana kisheria na kiserikali. Sababu kuna vile ambavyo uwe unaweza ukacheck na ujue huyu amepewa ruhusa na serikali kufanya kazi hii, na kuna wale ambao hawana kibali yoyote, hawana ruhusa yoyote au hatutaki. So lazima tuwe na pesa kwa ajili ya kufikia watu kama hao, kuhakikisha ya kwamba process ya kutoa watu Afrika kukuja hapa iwe rahisi, sababu hatuko wengi sana kama wana KHP. Kwanza tukijua na mpango ambao uko vizuri, unaweza ukasaidia wengi wetu kuweza kuingia hapa Canada. So pesa ndio inahitajika zaidi sana. Na katika kufikiria mawazo ya kuweza kuunganisha pesa na njia ambazo zinaweza saidia na kuwa sawa, kufanya ya kwamba tuwe na pesa na watu waweze kukuja wengi, tulikuwa tunafikiria njia moja ikiwa ni ya hilo kampuni ambayo nilikuwa nimeongea hapo ya LSSC. Na yes, toka kitambo watu wamekuwa wakiuongea vibaya. Sio kusema ya kwamba saa hii ndio watu wanaongea vibaya. Na licha ya kuiongea vibaya, wengi wanakuwa na wivu tu na hilo kampuni, na wengine wanakosa pesa. Unajua sio kukua Canada ndio kukua na pesa, hapana. Kuna watu wako hapa wanateseka. Ni vile kila mtu aweza akakwambia wakati alilala na njaa, mtu aweza kukwambia wakati alikuwa na shida ya kununua kitu na akashindwa sababu pesa ilimulimit. Kuna wale wako hapo na wanaishi maisha kama wale wako Afrika. Hiyo sio siri. Unajua sio kila mtu anaweza akakwambia, na pia watu wengi hawataki kusema ukweli. Hivi unajua kuna chokora hapa? Ama mnataka niwazungushe siku moja niwaoneshe chokora ndio muelewe ya kwamba hata huko pia ukicheza bado unaweza ukawa chokora, ama maisha inaweza ikawa mabaya.
Kwanza afadhali Afrika mara 10 kuliko hapa, sababu hapa utateseka vibaya sana. Ukiishi bila pesa hapa unahisi vibaya sana. Afrika unaweza ukawa hauna pesa lakini uko sawa. Yes, kuna zile vitu ambazo utashughulikiwa, unaweza ukapewa chakula ya bure, hifadhi inaweza ikawa shida kwako. Na kuna sehemu zingine ambazo wanawapea wakati wa baridi tu, unaweza ukaenda ukalala, lakini hauna shughuli lingine lolote zaidi ya usingizi. Ikiwa ni usiku ndio unatakiwa kwenda hiyo sehemu, mchana wewe nenda kajipange. Unaona? So kuna watu ambao wameshindwa kuingia kwa ajili ya pesa na wamekuwa wakiliongea tu vibaya toka kitambo, sio sahihi tu. Sasa hilo kampuni linaweza likawa na wiki moja, sijui ni wiki moja ama nusu ama wiki moja ama siku 4-5 hivi, ambao watu wamejaribu kutoa pesa na hazijafika kwenye akaunti zao. Okay, wenyewe wanazidi kujitetea kwamba kuna shida kidogo ya kimitambo ambao wanashughulikia, sababu hawajakaa kimya. Shughuli zinaendelea kwenye hilo kampuni kama kawaida, na watu wanazidi kujibiwa, sababu ukiandika message kama ni kwa manager, kama ni nani, anakujibu, bado anajibu na kila shughuli inaendelea kama kawaida. Lakini wale ambao walijaribu kutoa pesa ndio imekaa zaidi ya siku 3-4, karibu wiki, kama pesa hazijaingia. Na ni jambo ambalo halijawahi kutokea kwenye historia ya hilo kampuni. Sasa ndio watu wakawa na wasiwasi na wengi wakaanza kusema ni kama kwa sasa limefungwa. So inaamsha woga kwa wengi na inafanya wale ambao walishindwa kuingia kwenye hilo kampuni kisa ya kukosa kuwa na pesa ya kutosha ya kuwekeza hapo, wanaanza kuliongea vibaya. Unaona, wanaanza kuliongea vibaya, maneno inakuwa ni mengi. Na wale ambao walikuwa tu na wivu nalo sasa, yani wakapata nafasi ya kuweza kutukana sasa vizuri, na kuona kama wote ambao waliwahi kuingia hapo ndio walikuwa wajinga, unaona, na vitu kama hayo. Ikawa ni moja ya sababu ambazo nikasema tutazuia kwanza hilo mpango, sababu ya hii hali ambayo imeshatokea. Hatujajua kama baadaye kutakuwa sawa ama kama litaendelea kuwa hivyo. Unajua, ndani ya maisha Wafaransa wanasema qui ne risque rien n'a rien, na inamaanisha kama hauna, kama wewe sio risk taker, basi hauna kitu, sababu uko na kidogo, hauna ile ambayo unaweza kaufia, ama hauna ile ambayo unaona kile kidogo ambayo uko nayo ukipoteza, basi utarudi kwa mkeka. Lakini wale ambao walijua kurisk hiyo kidogo, wanaweza wakawa na pesa na wanawekeza, najua okay, na pia huwezi ukawekeza pesa yote ambayo uko nayo. So na sio siri, hilo kampuni limetusaidia. Kama mimi ni mmoja kati ya wale ambao nimebenefit pakubwa kwenye hilo kampuni. Kwa hiyo siwezi nikawa na hofu wowote ikawa ya kwamba saizi wanaenda. So wakienda mimi niko sawa, wakirudi mimi niko sawa, sababu pesa ambazo niliwahi wekeza ndani zimenizalia zaidi ya mara 6, naweza nikasema. Sitaki kutaja amount lakini naweza nikataja amount. Na wengine wakifikiri ni njia ya kutetea hilo kampuni, mkitaka naweza nikaonesha akaunti yangu ya benki na naweza nikaonesha mzunguko wa pesa ambao umekuwa ukitoka hapo. Ni vile pesa sio jambo ambalo naweza nikaweka mtandaoni, wengine wasione ni kama njia ya kujisifu ama nini. Tunashukuru Mungu kwa kuwa aliruhusu hilo kampuni tulijue wakati ambao lilikuwa linatumika vizuri, japokuwa hatujajua kesho yake, lakini pengine wale ambao watakuwa wameingia nyuma hapa na hawajapata pesa yao, ila sijamaanisha kwamba limefungwa, sababu hatujakuwa na uhakika. Lakini unaona watu washaanza kuongea sijui Canada imefunga hilo kampuni. Kwani ni Canada peke yake ndo alifanya? Lilikuwa nafanya duniani pote kwa sasa, na kila sehemu kuna shida hiyo. As long as uko kwa hiyo kampuni kuna hiyo shida, sio Canada. So msidanganywe. Ya, msisikize kutoka kwa kila mtu. Watu wanaongea tu. Na toka mwanzo, hata before hii hali ifikie, watu wamekuwa TikTok wakiongea, watu wamekuwa YouTube wakiongea, so walikuwa wanangoja hii hali itokezee. Lakini hatujakuwa na uhakika. Ndio maana wana KHP wale ambao Tulikuwa naanza kuwa na mpango ya kuweza kutumia hiyo fursa kwa ajili ya kufanya pesa ambayo inaweza ikatusaidia katika mipango za kuja Canada. Nadhani tutazuia kwanza hilo, tufikirie jambo lingine ambalo linaweza likawa bora zaidi kwa kuweza kufanya pesa kuwa nyingi. Na ni vile alikuwa duniani pote hapo awali, sababu saa hii ilikuwa global I think for less than 2 months. Yeah, less than 2 months. Ndio hiyo. So mimi nawapenda sana wana KHP na sitavunjika moyo wala kuchoka. Njia moja inaweza ikazuiliwa, lazima njia lingine litajitokeza, na tutahakikisha kufanya juu chini kusudi muweze kufika Canada. Nitaanza kuzunguka mwenyewe kama vile nimezunguka hizo maeneo ya mashambani. Najua sikufanyikiwa, lakini sikuchoka, nilizunguka zaidi na bado nitaendelea kuzunguka hizo ma rural areas. Nitajikaza sana wakati nakuwa na muda, nakimbia pia hizo sehemu, nihakikishe nimefika kwenye hizo rural areas, nijaribu kupata informations mbalimbali hapo na nione kama pia inaweza ikawa njia ambayo itatusaidia kuweza kuingia Canada. Vigezo ni gani? Masharti ni gani? Kampuni zile ambazo ziko na ile mayai naweza kukutana nazo mwenyewe, zile ambazo nitafanyikiwa kujua, kusudi niweze kuhakikisha wana KHP wamepata nafasi ya kuingia Canada. Hilo ni haja ya moyo wangu. Furaha yangu ni kuwaona wengi hapa. Tukuje tutafutie familia, tukuje tutafutie ndugu zetu. Kuna message wengine wananiandikia niwasaidie, niwasaidie. Last hope iko kwangu. Nazidi kujitahidi. Kuna zile ambao naweza nikasoma nahisi uchungu sana mpaka nashindwa nifanye nini. Nashindwa nifanye nini. Ndio maana naendelea kujaribu pakubwa kadri niwezavyo. Lengo langu ni kuhakikisha ya kwamba hadi mwana KHP wa mwisho amefanyikiwa kuingia hapa Canada. So ikiwa wewe ni moja kati ya watu ambao wana ndoto ya kuja Canada, basi video hii inakuhusu na channel hii ni channel yako. Shikamana nasi hadi dakika ya mwisho. Nina matumaini na uhakika ya kwamba sisi wote Canada tutaingia. Haijalishi ya kwamba wakati mwingine naweza nikawa busy napotea kidogo alafu nakuja kurudi, lakini nahakikisha ya kwamba nitafanya majukumu yangu kama nilivyowaahidi, na mpaka dakika ya mwisho kila mmoja ataweza kuingia hapa Canada. So ikiwa wewe ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe na utuambie unatufuata sehemu gani. Na kuna complaint nyingine ambayo nimekuwa nayo. Kuna mtu ananiambia last video pia sielewi mnaongea lugha gani tafadhali. Jamani, mnaweza mkatusaidia muongee English. Tunahitaji kuja Canada pia na tunahitaji kusikia yale ambayo mnaongea. Sasa wana KHP wanasema tu stick na Kiswahili, lakini wengine wanasema nao pia tunataka English. Mpaka nashindwa nifanye namna gani. Na nikifanya video moja na lugha mbili itakuwa boring. Boring. Lazima wamoja wakubali kusoma subtitle. Sijui wale ambao ni wa kizungu ndio wakubali kusoma subtitle ama namna gani. But nita improve kwanza our way of subtitle kusudi wale ambao ni wa English waweze kuwa pamoja nasi kupitia subtitle, tukiendelea kufikiria njia ambayo itakuwa mhafaka ama njia ambayo itasaidia kwa sisi kuweza kuruhusu pia au ndugu zetu ambao hawaelewi Kiswahili wafanyikishe ndoto zao na waweze kutuelewa. So video hii nadhani nitaachia hapo kwa siku ya leo, sitaki kuenda sana na muda pia umesonga. Saa hizi ni saa 3. Oh, saa 3 kasoro dakika 10. Naweza nikasema tu ni saa 3. Siku hizi napenda kuwaonesha saa sababu wengine wasikuwa wanasema ni kama KHP wanatudanganya. Saa 2 na dakika 50, hiyo ni saa 3 already. Lakini ukiangalia surrounding Bado kuna mwangaza. Naweza nikashoot nje video bila light na inaonekana. This is Canada. Na ujue iko hivyo, na leo hakujakuwa jua sana, na ukiona mwenyewe hali ni ya kibaridi, kimvua mvua, sijui kama itaonekana vizuri, kama unaweza ukaona mawingu inakasirika sababu hali ni ya kimvua mvua, lakini mwangaza bado ni ya kutosha. Unaweza ukashoot video bila shida. Sijui kamera yangu ndio smart ama aje, lakini bado kuna mwangaza sababu naweza nikaona mtu ambaye anapita mbali. Thank you for watching, na kama we ni mpya kumbuka kusubscribe.